Habari mwananchi, najua furaha ni kubwa sana Dar es Salaam, furaha ni kubwa sana Tanzania. Kila shabiki, kila mwanachama Young Africans ameenjoy kwa ushindi ambao Young Africans imeupata hapa Tunis kwa kuichapa Club Africain bao 1-0, na ushindi huo umeipeleka Young Africans kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Furaha ni kubwa sana, tumepokea message nyingi sana Watanzania wakipongeza wachezaji wao, lakini pongezi ya wachezaji wenyewe inakwenda kwa kiungo fundi wa mpira Salum Abubakar Sure Boy. Furaha ni kubwa sana kwa Watanzania, furaha ni kubwa sana kwa mashabiki wa Young Africans na wanachama wetu. Tumepokea jumbe nyingi sana za pongezi kwa mashabiki na wanachama, kuja kwa viongozi, kuja pia kwa wachezaji na benchi la ufundi. Lakini nikuibie siri, pongezi kubwa ambazo wako nazo viongozi, wako nazo benchi la ufundi, wako nazo pia wachezaji wenyewe ambao wao kwa pamoja wamekubaliana man of the match kwenye mchezo huu wa Young Africans dhidi ya Club Africain hapa Tunis si mwingine bali ni kiungo fundi wa mpira Salum Abubakar Sure Boy. Yanga TV tukasema wanachama na mashabiki wetu Young Africans bila shaka watakuwa na shauku ya kutaka kusikia kutoka kwa Sure Boy ambaye ndio man of the match kwenye mchezo huu. Tuko naye hapa na tumekuletea exclusive interview ya Sure Boy ambaye atueleza kwa urefu safari nzima ya Tunisia, maandalizi yalivyokuwa na michezo wenyewe ulivyokuwa, mambo yalikuwaje kwenye pitch. Salum Abubakar Sure Boy, mambo vipi mzee?
Safi bro.
Kwanza hongera sana.
Shukrani sana.
Wachezaji nimezungumza nao wote na wamekubaliana jambo moja kwamba kama anatafutwa man of the match kwenye mchezo huu, basi huyo man of the match anatakiwa kuwa Sure Boy. Umelipokeaje?
Kwanza mimi nashukuru Mungu kama wachezaji wenzangu wamenipokea na kunichagua mimi kuwa mchezaji bora wa mechi. Pili, sio uwezo wangu, ila mchezo wa kushirikiana. Mimi naamini tumeshirikiana vizuri, tumepasiana vizuri, ndio maana kimetokea hiki. Kwa hiyo kwa ujumla na mimi nawashukuru sana na nawapa pongezi kwa kunichagua na nawapa pongezi wenzangu pia wamecheza vizuri.
Turudi sasa kwenye safari ya kutoka Dar es Salaam kuja Dubai. Dubai tukafika Tunis hapa tukapanda basi tukaelekea kule Sousse. Safari wakati inaanza ulikuwa kwenye orodha ya wachezaji ambao ni majeruhi, na hata kwenye mazoezi ya kwanza ambao mliyafanya pale Sousse hukuwa umeshiriki pamoja na timu. Ilikuwa inakuchukua kiasi gani ukiwaza usafiri safari ndefu kama hii, alafu una majeraha ambayo yanaweza kupelekea ukose mchezo?
Kwanza namshukuru Mungu, safari ilikuwa nzito, safari ilikuwa ndefu. Ukiangalia mechi ya nyumbani tumetoa draw. Kwa hiyo safari kuja huku hata hivi ilitupatia matumaini, na mimi mmoja wapo nilikuja kama majeruhi. Lakini kadri nilivyokuwa nafanya mazoezi nilikuwa naona maumivu yanapungua. Nikasema acha tu nijitolee, nifanye kwa nguvu, tushakuja vitani, niko na wenzangu, inabidi tupambane ili tuweze kupata pointi tatu, tuweze kusonga mbele. Kwa sababu wenyewe tulikuwa tunahamasishana, unajua mechi ni ngumu. Kwa hiyo kwa umoja wetu mimi naamini ndio umefanya tufanikiwe kuingia kwenye makundi, kwa sababu muda mwingi tulikuwa tunaongea, jamani, inabidi tupigane, na jamani, mechi sio rahisi kama ilivyokuwa. Unajua Waarabu wakiwa kwao mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo na imani leo tumejitolea, tumepigana kwa nguvu, tumeweza kupata matokeo.
Haukuwepo kwenye mechi ya nyumbani dhidi ya Al Hilal, haukuwepo pia kwenye mechi ya ugenini dhidi ya Al Hilal, Young Africans wakatolewa kwenye Champions League. Haukuwepo pia kwenye mchezo wa kwanza wa Confederation dhidi ya Club Africain pale Benjamin Mkapa. Niambie ilivyokuwa kwako baada ya kuona lineup ya Nasreddine Nabi, Sure Boy, safari umekuja ukiwa na bahati ya kutokucheza mchezo, alafu jina lako likaingia kwenye lineup. Ulijisikiaje kama mchezaji na nini ambacho kilikuwa kwenye kichwa chako wakati huo?
Mimi nilikuja huku nilikuwa majeruhi, lakini namshukuru mwalimu alikuwa ananiambia nahitaji kukutumia kwenye mchezo huu. Kwa hiyo naomba ufanye mazoezi, unajua una maumivu, kwa hiyo jaribu kufanya mazoezi ili tuone itakuwaje, kama siku ya mechi itafika utaweza kucheza, utacheza, kama itashindikana au utacheza. Mimi naamini muda mwingi mwalimu alinijenga, alikuwa ananipa maneno ya kijasiri, ananiambia umekuja majeruhi, kila ninapofanya mazoezi ananisisitiza vipi hali yako unaendeleaje. Kwa hiyo mwalimu aliniandaa zaidi na aliniambia ananihitaji kwenye mechi. Mimi naamini mwalimu ndo amenijenga mpaka nimecheza vizuri. Kwa hiyo sikutaka kwenye mechi.
Hapa Tunisia wakati tunakwenda uwanjani, mashabiki wengi wa Club Africain kama walikuwa na uhakika timu Yanga Nyie ambao mnaanza kwenye kikosi cha kwanza, kitu gani mlikuwa mnazungumza pale dressing?
Mimi naamini tulikuwa na wachezaji wengi wazoefu, ukiangalia Bokara, Mayele, mimi, Job, yani wengi wengi, Aucho, wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi kubwa. Kwa hiyo tumetoka hoteli mpaka kufika dressing room, kauli yetu ilikuwa kwamba leo tunaenda kupigana, yani mechi yetu ni kama vita. Tumekuja mashabiki wako wengi, lakini mashabiki wanabaki siku zote nje ya uwanja, mwisho wa siku wanabaki 11 huku 11 huku. Kwa hiyo tulikuwa tunapeana moyo na maneno ya kijasiri, ndio maana tukafanikiwa.
Sawa, umecheza pacha na Khalid Aucho, wengine wakacheza Faisal Salum, wengine wakawa Morocco, wengine akawa Miquissone. Ilikuwa rahisi kiasi gani wewe kuutawala mchezo dhidi ya Club Africain kwenye uwanja wao wa nyumbani?
Sisi tulikubaliana watu watatu ambao tulikuwa kati, mimi, Faisal na Aucho. Tuliwaambia ili timu icheze lazima sisi watatu tutulie tuweze kucheza. Ili timu ipate matokeo sisi, yani nguzo ni sisi watatu. Kwa hiyo sisi wenyewe tukaitana, tukajipa confidence, basi tukawa tunaona kitu rahisi, tukawa tunapasiana. Ndio maana tukapata matokeo.
Unafikiri Club Africain Young Africans mliwakamata sehemu gani sana sana kwenye mchezo?
Mimi naamini tuliwazidi sana kati. Kati tuliwazidi kwa sababu tulikuwa hatuwapi nafasi ya kuwa na mpira, alafu tulikuwa tunawapress. Kwa hiyo tulikuwa tumeambiana kwamba tusiwape nafasi. Tunajua Waarabu tukiwapa nafasi wanakuwa na madhara, kwa hiyo hatukuwapa nafasi.
Sawa, bwana huyo ni Salum Abubakar Sure Boy ambaye anaendelea kufunguka hapa kuhusu mazingira ya safari ilivyokuwa, lakini pia mchezo wenyewe ulivyokuwa kwa dakika 90. Kitu ambacho washabiki na wanachama Young Africans hamjakishuhudia kwa Salum Abubakar Sure Boy. Wakati mechi inakwisha wamekwenda dressing, alikuwa amejitenga pembeni, watu wanashangilia katikati, amejiweka pembeni, unaamini yuko na simu yake. Ulikuwa unaongea na nani muda huo?
Nilikuwa naongea na mke wangu.
Ulikuwa unaongea na wife?
Nilikuwa nampongeza.
Alitazama mpira na yeye.
Mimi huwa nikicheza familia yangu inaangalia mpira.
Okay, ukiondoa wife, mtu gani mwingine ambaye alikupongeza wa kwanza baada ya mechi kuisha?
Mzee Sure Boy mwenyewe. Yaani huyo ndo ananifuatilia sana. Yaani nikicheza tu ikisha mechi lazima nipige simu.
Okay, na hili jina la Sure Boy umelichukua kwa mzee moja kwa moja au na wewe ulifanya jambo ukapewa?
Mimi jina nimepita nalo. Mimi Sure Boy mimi nikapita nalo tu nikaliweka kwenye jezi.
Okay, bwana, mechi ilipoisha pale niliona askari ni wengi sana ambao wameingia katikati pale, mashabiki walikuwa wanafanya vurugu, mwanzoni pia walifanya vurugu wakati mmetoka kufanya warm up, wakatupia chupa pale. Psychological haikuwa imewavuruga wachezaji pia wakati mnaingia kwanza, kabla hata hamjazungumza kuhusu kutoka, wakati mnaingia pale mwanzoni haikuwa imewavuruga nini?
Unajua mechi hizi mimi ndio maana nikakuja kusema unajua kuna wachezaji wengi wazoefu. Kama mimi hapa Tunisia nishakuja zaidi ya mara tatu. Nimekuja na timu ya taifa, nimecheza na ukizingatia nchi za Kiarabu nishacheza Morocco. Kwa hiyo yani utamaduni wa Waarabu, Waarabu wana fujo. Yaani vitu kama hivi vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona kawaida na wachezaji wenzangu wengi walikuwa wazoefu. Kwa hiyo tulikuwa tunaona jambo la kawaida. Kwa sababu tunafika hoteli watuambia watafanya fujo, watawasha baruti, watafanya hivi. Kwa hiyo sisi tutaachana navyo. Yaani hao watabaki nje, sisi tutabaki uwanjani. Mimi naamini maneno ndio yalitujenga mpaka kucheza hivi.
Tuibie siri Sure Boy. Mchezaji gani alikuwa muoga katika timu yote mbili? Nani ambao sio alikuwa muoga mara?
Hamna mtu mmoja.
Tuibie siri, mchezaji alikuwa anaogopa, alikuwa na wasiwasi.
Hamna. Hamna. Wote yani tulikuwa na tempo tu, yani tulikuwa tunasema tu mechi itakuwa ngumu lakini tutapata matokeo.
Sawa, bwana Sure Boy anasema hakuna ambaye kwenye kikosi cha Young Africans alikuwa na wasiwasi wowote na Club Africain. Sure, wakati tunatoka Dar es Salaam, mchezo wa kwanza umemalizika bila bila. Mashabiki, wanachama wa Young Africans, waandishi wa habari waliongea maneno mengi sana kuhusu kikosi cha Young Africans. Nataka nisikie kutoka kwako kama mchezaji mwandamizi wa Young Africans, una lipi la kuwaambia hasa hasa mashabiki na wanachama wa Young Africans kuelekea kwenye hatua ya leo?
Mimi langu la kuambia, unajua mpira, yani sio mpira, ni mwili wa binadamu, kuna siku inatokea unakuwa uko vizuri. Kwa hiyo hali kama hiyo, sio hakuna mtu ambaye anatoka nyumbani kwake anaenda uwanjani anataka acheze vibaya. Kwa hiyo kuna kipindi wawe na subira tu. Unaweza kukuta mtu siku hiyo ameamka vibaya, ndio ukakuta mashabiki wamemshambulia. Kwa hiyo mimi naamini siku mtu akicheza vibaya, mimi naamini njia ya kumrudisha ni kumpongeza, kumsupport, kumtia moyo, lakini unapozidi kumzomea yeye mwenyewe anazidi kuweka moyo wake unazidi kwenda chini.
Kwa hiyo mtu siku anapocheza vibaya, mimi naambia mashabiki na wanachama tumsupport yule mtu ili mechi ijayo aje kucheza vizuri. Kwa hiyo unapomzomea mchezaji wako unazidi kumkatisha tamaa. Mechi ya Dar kweli hatukucheza vizuri, hatukukimbia. Siku watu waliamka vibaya, kwenye mpira inatokea, sio kwamba mtu mbaya, lakini umeona tumekuja huku Tunisia, tumehamasishana, tumepambana, sio kwamba nguvu zetu, Mwenyezi Mungu tu alitaka na tumeamka vizuri, tumepata hili. Kwa hiyo yani wasapoti wachezaji wao, yani wasituzomee, wasitupige mawe, yani sisi tunaumia zaidi ya wao wanavyoumia, kwa sababu sisi tunatoa jasho, unajua tunakosa bonasi, tunaumia. Wasichukulie tu ah, bwana hawa wanakuja tunawalipa, hapana. Yani sisi wenyewe tunahitaji kufanya beta, sema siku inatokea tu umeamka vibaya. Kwa hiyo wawe vipindi vyote wawe pamoja na timu yao, mtu anapokosea na mtu ampatie.
Kwa kumalizia, jezi uliyoivaa leo umepanga kumkabidhi nani? Maana nimesikia jezi tu umeondoka nazo. Umepanga kumkabidhi nani jezi yako?
Ah, hii jezi nampelekea mzee mwenyewe Sure Boy.
Mzee Sure alikwambia kabla.
Ah, mimi nampa jezi, ila hii napenda tena nikampe jezi
Kwa nini unachagua jezi hii special kumkabidhi mzee Sure Boy na sio mtu mwingine?
kwa sababu ya msimu huu hana. Kwa hiyo nampa hii.
Ya msimu huu hapa. Sawa bwana, huyu ni Salum Abubakar Sure Boy, kiungo fundi wa Young Africans ambaye tunakubaliana wote ana deserve kuwa man of the match kwenye pambano letu dhidi ya Club Africain, na yeye amezungumza mengi na kubwa ambayo amegusia ni mashabiki na wanachama Young Africans kuacha hii tabia ya kuwakatia tamaa wachezaji, kuwatolea maneno mabaya wachezaji, kuwazomea, kwa sababu mwisho wa siku hawa ndio wanajeshi ambao tunawategemea kutengeneza furaha za klabu yetu, kama ambavyo leo wamepambana na kuhakikisha Young Africans inapata furaha. Shua, nikushukuru sana na nikutakie kila la heri kwenye mchezo